Mwambie kwamba inatuudhi, inatuuma, inatukera kwamba unatuma watoto wetu, unawapa pesa waje waharibu mikutano ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ambaye ulipeana pesa kule seneti, watu walikuwa wanapatiwa kila seneta mmoja milioni 10, na mimi na Seneta Karungo tukakataa, tukaambiwa kwa sababu nyinyi ni watu ambao wamemshika sana Rigathi Gachagua, je, tukiwapatia kila mmoja milioni 20? Tukasema hatutaki. Kwa hivyo tumwambie Rais Ruto, tafadhali tukome siasa yako, fanya, wachana na Rigathi Gachagua. Huyo bibi yako mgeni Raila Amolo Odinga, fuata yeye, wachana na Rigathi Gachagua wetu. Wewe umeenda umehamia kule, uko Homa Bay sasa mwezi mkaribu wiki nzima, na unatuambia sisi tusifanye siasa. Wewe unafanya siasa Homa Bay, umekuwa huko. Lakini nataka nimwambie pia mzee Raila Amolo Odinga ambaye tunamheshimu sana kwamba hivyo anavyokuja huko aku Homa Bay wiki nzima sasa, hivyo ndivyo alivyokuwa anakuja huku kwetu akitudanganya, tukadanganyika. Niambie watu kutoka Ujaluoni, huyu jamaa msimwamini, anayosema ni uongo, atakuja kuwageuka alivyotugeuka sisi. Huyu ni kama yule aliimbiwa akaambiwa ni karubandika. Ni mrimo igwa ruboro inagorwa karubandika, ati hana nyumba, hata nyumba hana, hata kazi hana, analala kwenye kituo cha mabasi, na huku anakuja kukwambia kwamba atakupeleka mbinguni. Huyu ni mwongo. He is a pathological liar, and William Ruto is exactly that. He cannot be anything else. So our brothers and sisters from the Luo nation, this guy is just lying to you because he thinks that you are the only card now remaining. Lakini we want to announce to him, William Ruto will lose the next election with or without Raila Amolo Odinga. He is going home.